Bismillahi Rahmani Rahim. Tunaendelea na tafsiru Quran, Surati Safat, aya ya 139, nayo inaelezea kisa cha Nabiullahi Yunus. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna Yunus la minal mursalin, na hakika Yunus alikuwa ni miongoni mwa mitume. Sawa eh? Wa inna Yunus la minal mursalin, na hakika Yunus alikuwa ni miongoni mwa mitume mursalin waliopelekwa katika umma. Mitume wamegawanyika makundi mawili, kuna ambiyai na mursalin. Anbiya ni wale waliotumwa utume wao na familia zao tu wenyewe. Mursalin ni wale waliopewa makundi, waliopewa umma. Sawa. Na hesabu yao hawa ni 100, ni 313 eh? Hesabu ya mitume wote mursalin waliopelekwa kwa umma, sawa eh? Kwa zile nyuma ni 313. Sasa asema katika hao na huyu Yunus, sawa eh? Ni katika hao ambao wamekabidhiwa umma. Anasema sasa, idh abaka ila alfulki almashhun, Alipokimbia, kumbuka pale alipokimbia ila alfulki almashhun, kwenda katika jahazi lililosheheni eh? Ye Yunus aliwalingania watu wake, jamani swalini, jamani acheni kuabudu masanamu, jamani muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja, aliye peke yake, mwenye kustahili kuabudiwa, aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo, ameumba bahari na mito na majabali na wanyama na wadudu na ndege. Watu wake hawakumsikiliza mpaka wakawaahidi adhabu kwamba siku fulani adhabu inakuja, sawa. Lakini wakati anawaahidi adhabu ile hakutumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba adhabu siku hiyo inakuja. Akaamua sasa atoroke ilipokuwa ile siku ya adhabu inakurubia, na kutoka kwenyewe katoroka bila ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Wenzake mitume kaya Nabiullahi Lut wanaambiwa kwamba ukifika usiku toka wewe na watu wako kidogo waliokuamini, toka nje ya mji, tutaleta adhabu. Yeye Yunus hakufanya hivyo, akaondoka mwenyewe bila amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafika katika ufuko wa bahari, akakuta watu wanasafiri na majahazi, akaomba lifti kwenye jahazi fulani, sawa eh? Ambao na wenyewe watu wenyewe washajaa, wenyewe wanataka kusafiri, sawa. Akaingia humo, idha abaka ila alfulki, pale alipokimbia ila alfulki almashhun, kwenye jahazi almashhun lililojaa, lililosheheni mizigo na watu. Walipokwenda huko katikati, jahazi lataka kuzama. Lilipokwenda kuzama sasa, watu wanaulizana, jamani, mbona jahazi lajaa? Bila shaka tumezidi humu, kuna mtu kazidi humu eh? Tupige mfano wa kisasa kwenye mabasi au kwenye vipando vyote vya majahazi, ndege, wanaulizana nani mwenye tiketi hapa? Hebu kila mmoja aje tiketi tuikague. Zaitwa tiketi zile, twatoa mfano mathalan, anaambiwa Nabii Yunus sasa, bwana, hebu tuomba tiketi yako. Ah, mimi sina. Umeingiaje humu? Ah, mimi nimeomba lifti humu. Wasikia bwana? Nani amekupa lifti? Ah, sijui yule nani. Yule anayeka tiketi nilimuomba, ambia ah, Jamani, ndio huyu, hebu tupigeni kura. Kura ikamwangukia yeye kwamba ni katika watu waliozidi ambao hawakustahili kuwamo. Chombo cha baharini na chombo cha kuruka huko juu, sawa, kina uzito wake, hata mabasi yana uzito, ndio maana mkaona zinawekwa sehemu za mizani, sawa. Mmewahi kusafiri nyinyi masafa marefu kidogo eh? Mabasi makubwa mmepanda eh? Mmeona pale unapokwenda katika safari, wakati fulani kuna vituo mule kwenye barabara vya kupimwa uzito wa ile gari, sawa. Na wakati fulani mtu gari anaweza likazuiwa au akapigwa faini kubwa, kwa sababu ni hatari kwa kipando, lakini hata kwenye barabara, sawa. Kwa kwenye bahari hivyo hivyo, tumeelewana eh? Kwa hiyo ikabidi wakapiga kura, fasahama akaingia katika kupigiwa kura, fakana minal mudahawin, akawa ni katika watu walioshindwa, kwamba huyu lazima atumbukizwe. Ikabidi atumbukizwe. Alipotumbukizwa katikati ya bahari hapo, hakuna mti, hakuna mawe kwamba labda tushikamana na mti ule, sawa. Hakuna nyumba kaida, labda ataogelea kidogo masafa tuseme pengine ya nchi kwa nchi, tufanye kuna umbali wa kutoka Tanzania mpaka Kenya au mpaka Uganda au Burundi, sawa. Hapo ulipo kwenye bahari, kama unafika masafa kama utafanyaje kwenye bahari? Hivi sasa natoa mfano, kabla hujapanda basi kwenye majahazi ya kisasa vyombo vya kisasa, anakuja mtangazaji anaeleza kwamba jahazi hili likipata bahati mbaya, kwanza ukamatane na kushika kile chombo ambacho kinafanya uwe. Chombo gani kile? Chombo ambacho ukikishika kwenye bahari huzami, chaitwaje? Boya. Sawa, shika boya. Kuna vyombo ambavyo vina ukiwa kwenye ndege kinaitwa parachuti ambayo ukishikamana nalo basi hivyo waelea kwenye hewa kidogo hivi huanguka majiwe, sawa eh? Kwenye bahari hivyo hivyo. Kwenye vyombo hivi vya nchi kavu naambiwa funga mkanda usije ukachomoka, si ndio hivyo? Sasa kwenye bahari kuna askari, wasikia bwana, wa maji wanaitwa nevi. Askari wanaolinda barabara huu nchi kavu wanaitwa wale trafiki, usalama barabarani. Sasa wanakuambia kabla chombo hakijaondoka kwamba ukiona jahazi linazama, meli inazama, boti inazama, shikamana na hilo boya, shikamana na kamba hii, siwe na jaketi hili, piga simu namba 123 kwa ili upate askari wa maji waje wakuokoe. Wakati huo hakuna askari wa maji, ataokolewa na nini huyu Yunus? Lakini alipoingia, faltakamahu lhutu, ikammeza samaki. Faltakamahu lhutu wa huwa mulim, samaki akammeza hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa. Samaki amekuja kummeza yule, ndio askari aliyekuja kumuokoa, sio kammeza. Ilikuwa ni sehemu ya adhabu, lakini pia ndio kiokoleo chake. Mwenyezi Mungu alitaka ampe adhabu kidogo, sawa, kwa lile kosa la kuondoka bila ruksa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichokifanya mule kwenye samaki akaa kazi yake ni kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema falaula annahu kana minal musabbihin, na lau asingekuwa yeye ni katika wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angelikaa katika tumbo la samaki yule ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufufuliwa.
Kufufuliwa. Akawa yule Nabiullahi Yunus, sawa, katika ule mji unaitwa Nainawa au Ninawa, kijiji hicho kinaitwa Ninawa, sawa, ambacho ameishi mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus ibn Matta, sawa. Mwenyezi Mungu akamfundisha kusema maneno yanayosema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ikawa ndio uradi wake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maana yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe Mwenyezi Mungu, sawa. La ilaha illa anta subhanaka, kutakata na maovu ni kwako wewe Mwenyezi Mungu, sawa. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni katika watu, nilikuwa ni katika watu wenye kujidhulumu nafsi zao. Aliposoma uradi huo, Mwenyezi Mungu anasema fanabadhnahu bil arai wa huwa saqim, sawa. Basi tulimtupa ufukweni patupu kabisa, hajakuwa ni mgonjwa, kwa sababu wakati alishaliwaliwa sasa na ile na wale wadudu wanaokaa ndani. Jamani, kiao sana wadudu wale wadudu wanaotafuna chakula, sawa, wadudu wanaotafuna wanaofanya digestion, mmeng'enyo wa chakula, sawa. Basi wale walidhania kwamba ni kitu kilichokufa ni chakula, kumbe ni mtu aliyo hai bwana. Walimla wadudu wale mpaka kabakia ile nyama imekaa tepe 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 bwana, hawezi kuishi tena huko, nyama ile sawa. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake asema wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukaotesha hapa shajaratan min yaqtin, mti katika mtango au wanaita mung'unya. Mung'unya manake inajulikana mung'unya tukaotesha juu yake mti katika mung'unya kabila ya mti unaitwa mung'unya au mtango, shajaratan min yaqtin, mti wa mtango. Umeona, alipotupwa kwenye ile samaki ilipommeza pale, ilipomtupa pale kwenye bahari, kwenye ufukwe, akawa ametupwa, hawezi kunyanyua mkono, hawezi kwenda, mwili umekuwa tepe tepe, sawa. Umemung'unywa na wale wadudu, umemung'unywa na ile minyoo ya ndani ya ule samaki, sawa. Hawezi kuhimili jua. Angalia huruma za Mwenyezi Mungu, asema tukaotesha pale pale alipotupwa, ukaota mtango kila au tufanye kama mti wa mboga, ile miti inaotanda ile, ukaota saa ile ile, ukamzunguka ukakuwa ukaenda mpaka juu, ukafanya biwi saa ile ile, yuko ndani asipigwe na jua. Umeona kazi hiyo? Ili apate kunyauka, ije nyama nyingine, ngozi nyingine, sawa eh? Wa arsalnahu ila miati au alfi au yazidun, na tukamtuma kwa watu 100,000 au zaidi ya watu 100,000. Faamanu famatanahum ila hin, basi wakaamini na tukawastarehesha kwa muda maalum. Sasa hapa nachotaka kukufundisha, Mungu asema falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun. Lau asingekuwa ni katika kwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, angeweza kukaa kwenye adhabu ile mpaka siku ya Kiyama. Mungu asema tungemweka kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama, bado huko kwa anapata adhabu. Kwa hiyo kumbe ukiwa na matatizo, fanya kazi ya kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuondoshea. Haswa katika hii dua ambayo ameisoma hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tutakuja kuendelea katika darasa lijalo. Leo tuishie hayo hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.